Ha, we mpuuzi nini? Sasa hilo swala ndo kunyekesha nyekesha hapa. Basi kama unatoka damu si unasema tu dada mimi hivi na hivi. Sasa sikia nikwambie, ile pochi yangu la kijani unalijua?
Nalijua.
Naongea naye nisikie vizuri, ile pochi yangu la kijani unalijua?
Nalijua. Nalijua.
Sawa. Ile pochi la kijani, pekua pekua, kule ndani utakutana na mikate mitatu, minne, tano, sita ya kikubwa, utavaa, umesikia? Na kama haikutoshi, pekua kwenye kabati kuna kitenge kile cha marehemu bibi utavaa.
Dada usisikiliza, unielekeza lakini dada usi.
Nakuja.
Ah, jamaa mbona msala mwingine? Mimi ndio tutenganishwa baba au? Ah. Ah, kuishi na dada kama hawa bwana, kama hasara tu.
Yaje mzee? Kama kawaida. Hi dad. Yeah, I'm good. How about you, dad? Yeah, I'm okay. I'm okay. Niko salama. Niko salama kabisa na hakuna shida yoyote. Sijajua nyinyi uko nyumbani. Yeah. Naona kwa sababu hata mazingira yenyewe yalivyo huku na hayako rafiki sana na mimi, ila ndio jambo langu ambalo nimeidhamiria toka moyoni. Kwa hiyo lazima nilikamilishe kwanza, baada ya hapo ndo nije. Yeah. Yeah. No dad. Kuhusu mama muondoe shaka kwa sababu mimi niko salama kabisa na sijali kwamba mwanangu sio ana shida gani. No, mimi niko sawa. Kungekuwa na shida yoyote ningekwambia babangu. Yeah. Natumaini jambo langu litakamilika soon, hivyo naweza nikarudi nyumbani. Okay. Bye, Dad. Bye. Be careful. Okay.
Wewe mtonyo vipi?
Fresh mwanangu, nakwaje?
Mbona adimu sana?
Ah, tupo mwanangu, si unajua
Harakati gani sasa hivi?
harakati zangu mwanangu, sasa hivi mimi nipo nimejikita katika sanaa
Nika sanaa. Sasa unaamini sasa hivi inakulipa kweli?
kabisa, kwa sababu na imani iko siku tu nitatoboa na nitasaidia familia yangu.
Ah, kama life unaona uelewi, njoo kule kiwandani.
Ah, yani sijafikiria kabisa swala hilo. Kuja kiwandani unalipa shilingi ngapi?
Kule unalipa 8,000 tu.
Ah, sijafikiria rafiki yangu. Ah.
Oya wewe mchumba. Oh, sijui kidogo sana. Mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Sorry, unaitwa nani?
Unaniuliza kwa kunikejeli au una makusudi?
Sijakukejeli, nimekuuliza unaitwa nani?
Naitwa Tausi, almaarufu Tausi Sasampa.
Oh, jina lako zuri kama wewe mwenyewe. Hivi unajua Tausi, mimi nakuelewa sana mwenzako.
Unachonielewa wewe ni nini?
Yaani nakupenda sana sana sana.
Wewe unanipenda mimi?
Of course.
Mbona sasa hauna hadhi ya kuwa na mimi? Sio hadhi tu, maana hata pesa ya kuwa na mimi huna.
Hivi Tausi, mbona unapenda kujikuta keki sana wewe? Na si vijana wa mtaani hapa unatuchukuliaje? Au unatuonaje Tausi?
Sio najikuta keki tu. Yaani kujikuta keki au kujiona keki ni kweli. Mi ni keki. Keki yenyewe sio ya vanilla, ni ya strawberry.
Au sio?
Naona nimalizia muda wangu. Alafu sioni cha maana chochote unachoongea. Yaani si maneno tu. Yaani mwenyewe pia huna lolote lenye maana.
Au vipi? Ila poa, sema tutaonyeshana tu.
Muonyeshe nani wewe?
Wewe si unajikuta keki? Tutakuonyesha tu wewe.
Nyumba imekuwa dangulo, wanapishana tu mabwana, achagui pa kuweka kituo, wakubwa wadogo na wachanganya.
Mme wangu kipenzi, mambo?
Ushirikina.
Salama tu mme wangu, umeshindaje? Mi niko poa. Nilikuwa nakujulia hali mme wangu, ila sasa mme wangu, nilikuwa naomba ruhusa niende kwa dada. Ameniita mara moja. Sijui ameniitia kitu gani, ila yeye ameniomba niende kwake. Ndio maana nimekupigia simu mme wangu nikuombe ruhusa. Sasa hayo maswali mengine hayo unaoniuliza mimi siyajui mme wangu. Wewe naye umezidi gubu. Ah. Sasa si ndo nakuomba ruhusa mme wangu? Kwa hiyo ulitakaje niondoke bila kuomba ruhusa? Na kuomba ruhusa shida. Usipoombwa shida. Wewe una shida gani kwani? Ah bwana, unanichosha mimi, muda mwingine nachoka bwana. Mwanaume gani wewe unagubu muda wote unaongea, muda wote wewe unaongea. Ah ah. Sasa ulitaka nisikuombe ruhusa? Dada yangu ameniita, naenda mara moja mume wangu. Sinawahi kurudi, shida iko wapi? Ah, wewe bwana umezidi bwana. Yaani wewe umezidi. Wewe unataka nikae ndani tu mimi nifanane na nyumba, mimi nimechoka bwana. Kwa hiyo pia hata dadangu nisiende kumuona. Mme wangu naenda nawahi kurudi. Naomba basi unielewe mme wangu kipenzi, na kuomba lazizi wangu. Naenda nawahi kurudi kipenzi cha moyo wangu. Naenda nawahi kurudi baba. Sawa, nimekuelewa. Sawa, nikitaka kurudi nitakwambia. Aya, nashukuru mme wangu. Asante. Nikitaka kurudi nitakwambia. Aya, sawa. Makubwa nayo. Mwanaume anagubu huyu. Ukimwomba ruhusa shida, usipomwomba ruhusa shida. Muda wote ni anaongea. Sijui hata ni kabila gani huyu baba. Kwenye Uzigua hayupo, kwenye Usambaa hayupo, kwenye Ubondei hayupo, kwenye Kidigo hayupo. Hata sielewi baba ni kabila gani. Mtu anaongea muda wote.
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa.
Mimi ni msanii kioo cha jamii, afande akisema yote yote kimya, ambaye yupo hapa akamguse mwenye kima, hapo hapo lipo. Kama unapenda hapo, kwa nini uogope kifo? La wanipa la. Sasa ni mbinguni unakwenda kwa motokaa. Labda nafikiri kama Yesu alivyopaa, acha kujidanganya kwa Mungu sio kwa mzungu wewe. Oya baby. Oya mke wangu. Vipi tena mbona sikuelewi unakufa kufa? Vipi mke wangu? Mbona sikuelewi?
Nimechoka.
Alafu nisikilize. Taarifa zako ninazo. Jana umeenda kwa Mama Abduli kwenda kukata nyonga.
Na kigodoro. Juzi umeenda kwa mama mbega mbega kwenda kukata pia nyonga hiyo hiyo. Kuna kibao kata sio nini kwenda kucheza chura. Oya mimi mind. Oya mimi sichekeshi. Oya mimi nakuchana unajua. Mimi mind unajua kwamba hiyo mishoresho. Alafu kitu kingine unajua mimi nimekuja kwa sababu ile mama mtu ile ujione mtu kwenye watu. Oya mimi nakupenda kinoma. Sema mwenyewe kama unanichanganya unaniconfuse. Oya mimi mind bwana hiyo michoresho bwana. Oya usijambie shuka unajua mchumba unajua.
Hivi jamani, nani anakuambia maneno haya? Mbona anataka kutugombanisha?
Watu watakunyima chakula lakini sio maneno. Sikiza nikwambie, usijambie shuka mchumba, alafu kwamba ile ukajifunika. Acha dharau. Mimi mind unajua. Hiyo michoresho hiyo kwenye mtaa mimi mind. Mimi nitakunya mtaa mzima huo hapa. Kwa mimi mind unajua. Mimi nipende kama nilivyo hivi hivi.
Nisamee basi mpenzi wangu jamani.
Alafu nisikilize sasa. Kwa mimi nimekuja. Sema katika harakati ya kuja mifuko yangu yote kama imetoboka. Wewe jichachi hapo kama vile. Alafu ile unajua macho macho yani. Kwa heshima.
Sasa mimi hela natoa wapi? Mimi sina hela.
Sikiza bwana mke wangu bwana, usiongee maneno mengi bwana kama vile hakimu nani bwana mahakamani. Wewe jichachi hapo kama vipi ile unyama tunaishi yani changu chako chako changu mke wangu au vipi?
Hapo.
Unanipinga?
Sikupinga.
Fanya hivyo sasa. Mke wangu huyo, fanya chapu sasa mke wangu, usijambie shuka. Sema hii hapa hii. Si hesabu hii. Unaniheshimisha unajua bongo hapa. Hapa bongo ni bila wewe. Nikinipiga jua siku hizi mimi nakuwa kama mkaa. Wewe unaniheshimisha kishenzi yani. Yaani kinoma ni kwamba kitikeli fulani alafu mimi na wewe maisha yetu ya ugaigai alafu tunaenda tunasebenza tunaenda tunasebenza tunaenda tunasebenza tunagombana alafu mwisho siku tunapata tunapatana. Oya hii hapa. Oya, alafu unajua nini? Sikiliza. Sikiliza nakwambia kitu kimoja. Nikikukuta na bichi boy yoyote mimi namshikia panga. Kwa sababu kuna singeli moja hapa imetoka ile na force sinipate manoti. Kuna mstari mmoja pale kaimba akasema nikuta sio na nini nitakushikia panga. Oya kama vile kaniimbia mimi pamoja na wewe. Maisha yetu tunashikitikeli. Sichekeshi nipo nini? Nipo live na namshikia panga.
Haya poa.
Tutagawana majengo. Yeye Muhimbili, mimi nipo kituo cha polisi.
Ah, ba mtu huyo.
Oya mama mtu huyo. Sema nini? Usijambie shuka sasa. Au utapata usingizi. Mimi nimeisha hiyo hapo. Oya mke wangu huyo. Oya sasa hapa. Oya hii imeenda hii.
Haya poa bwana.
Unajua kuna wakati mwingine Queen, nakaa na kufikiria we mtoto aina gani? Ndio yule ambaye tulilelewa wote, nikaachiwa nikakulea peke yangu, nimebadilishiwa.
Kwa nini dada?
Mtoto na roho mbaya wewe. Mtoto na roho kubwa wewe. Mtoto na roho ya kishetwani. Sikuwahi kuifikiria toka nizaliwe.
Kwa nini dada?
Hakuna kosa ulilofanya.
Kwani kuna shida gani dadangu? Mbona sikuelewi? Naona unazunguka zunguka tu lakini sikuelewi kabisa. Kuna mahali nimekosea?
Hivi nikuulize swali.
Sawa.
Wewe ni jinsia gani?
Mwanamke.
Mwanamke. Kuna siku ushakuanza utakuja kuzaa? Kabisa unataka kuitwa mama wewe. Hivi ndio siku umepata mimba, umekaa nayo miezi 9 tumboni. Ukajifungua ukafa, kabaki mtoto. Unatarajia mtoto anabaki na nani?
Na wewe
Na mimi ndo nimekufa sasa. Atabaki na nani?
na mme wangu.
Kwa hiyo mwanaume wako ulifikiri wewe ukifa atakaa na maiti yako ndani huku mnalea mtoto. Atafanyaje?
Lakini dada, kwani mimi nimekosea wapi? Si uniambie tu. Unazunguka muda wote, niambie basi sehemu ambayo nimekosea.
Yule mtoto anavyoteseka vile unajisikiaje? Ushajisahaulisha. Kwa sababu mshachukua mali za yule mtoto, mshamnyanyasa, mmemtupa huko, hana mbele hana nyuma. Nyinyi hamuogopi moto nyinyi.
Kuna moto baadaye nyinyi watu nyinyi wawili. Kumbukeni kuna moto, wewe na mumeo wewe nyinyi nikiwakuta peponi na wachomoa kwa hii roho yenu hii.
Dada, basi usiwe unanipa lawama tu moja kwa moja. Unatakiwa basi uniulize mdogo wako. Mi shemeji yako nimeshaongea naye sana tu, hawezi kunielewa. Na shemeji yako kama unavyomjua, ukisubutu kuongea mambo ya huyo mtoto anataka kukupiga makofi. Kwa hiyo mimi dadangu kiukweli nimeshindwa, naogopa kupigwa dadangu. Mimi nimeshindwa. Nimeshazungumza sana na shemeji yako lakini ameshindwa kabisa kunielewa. Kwa hiyo kama unaweza zungumza naye wewe.
Sasa nisikilize kwa makini. Sawa eh? Maana ya kuambiwa mwanamke ni chai, ina maana mkate ni mwanaume. Mkate mgumu ni mwanaume, sisi ndio chai. Hata likija limkate limezidishwa hamila huko, sijui hamila imevyonda, likidumbukia mle linalainika. Wewe nyama ya ulimi ni ulimi wako, wewe uongee vizuri na mumeo. Hebu jitahidi basi mshawishi, tumia udelila mwanamke.
Mimi naogopa kupigwa, nimekwambia. Shemeji yako nimeshazungumza naye hawezi kunielewa. Jana tu nimetoka kuongea naye. Ule uji nimepunguza, nimeweka chini kwenye kikombe. Alichokuwa anataka akifanye, umekijua? Alitaka kuchukua kile kikombe animwagie nao ule uji kwenye uso wangu. Leo ungenikuta hivi mimi?
Kingemlamba.
Ungeweza kuniangalia hivi dada?
Ningekutizama vizuri tu. Maana ningemfanya tukio huyo bwanako mpaka angejiuliza kwa sehemu gani. Ila sasa nisikilize vizuri kwa makini. Wewe haya yote umeyataka. Umbea.
Nini tena?
Wenzako siku nyingine wanaulizaga hii madeni wapi? Kurupu nimekubali. Unaolewa mwisho inakuja kufikia mambo kama haya.
Wewe hujawahi kupenda.
Napenda wapi? Achana nayo mimi dada yako mpumbavu wewe unaniigizia mimi. Nisikilize tena kwa makini. Kaa na huyo shetani mwenzio. Usigune. Tena unisikilize vizuri, ikiwezekana rekodi hii sauti isikie huyo bwana wako.
Sasa ndo amekuwa shetani.
Kaa na huyo shetani mwenzio. Muambizane. Yule mtoto kule nafsi ya mamake inahangaika, haiwezi kutulia mpaka mtoto wake akae sehemu salama.
Dada, kwani mimi napenda?
Ndio nakuambia wewe ukamwakilishia huyo mwenzio.
Mimi sipendi.
Na unavokula unatapika una meza.
Na meza.
Sasa kwa nini upendi? Ina maana unalizika wewe.
Mimi nishazungumza sana dada na shemeji yako. Naomba tu zungumze naye wewe. Mimi nimeshaongea sana hapa sasa nimefikia mwisho, nimechoka. Naogopa kupigwa dadangu. Na kama unavyonijua, mimi ni muoga kupigwa, naogopa kupigwa mdogo wako. Siwezi mimi kabisa nikaharibiwa hii sura yangu kabisa, siwezi.
Ongea naye, alafu kitakachotokea nijulishe.
Basi sawa, nimekuelewa.
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa.
Mbanga, the Beat Killer.
Nilijua tuwezi kuacha kunimisi.
Sana.
Pia nilimisi uwepo wako. Yaani kila siku ni kweli, kila siku inavyoenda na wazo tu Shamsa Shamsa Shamsa. Jina linajirudia rudia.
Unaniwaza tu.
Wanamuita Shaima, dada Shamsa mwenyewe.
Tausi, Tausi sasampa huyo.
Hebu rudia tena.
Tausi sasampa.
Wala.
Upo.
Shoga yangu, najua kulikosha jina langu wewe.
We. Nahisi paka upate mtoto wako wa kike wewe ndo akilisi tu. We uache.
Yaani hili jina langu ni la kwangu mimi peke yangu.
We.
Mtaa mzima huu wanajua.
Ah. Huyo shemeji yako.
Ah.
Imetoka kumpokea huko, katoka zake Mwanza, si unajua tena kazi zake.
Ah, shemeji huyo. Mambo.
Poa, mambo vipi?
Kwema tu, mimi naitwa Tausi.
Oh, naitwa Rocky.
Ah, karibu Loki.
Asante, nafurahi kukufahamu.
Haya, poa. Kwa hiyo basi subirini kwanza. Huyu naye dakika moja. Halo. Matwaiba. Sasa sungempa jamani. Mwambie sasa ashike simu. Aya. 07 14.
Bangu umechoka?
Aya, subiri basi nirudie. Aya naanza.
07 14 24 31 95. Aya basi mwambie anibipu niione. Aya.
Ah, wewe na umalizi tu bwana, sisi tunaondoka.
Aya poa. Huyu shoga yangu alikuwa ananitafuta muda mrefu, yani alikuwa ananisumbua. Hivi hapo leo nimempa namba yangu. Nafikiri mambo yote yatakuwa shwari.
Wewe tena. Haya.
Ah, Shamsa mwenyewe huyo.
Wewe tena sasampa.
Shemeji hilo.
Lipi nifanye, lipi niepuke, nakosa amani. Nyumba imekuwa dangulo, wanapishana tu mabwana. Achagui pa kuweka kituo, wakubwa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa.
Mbanga the Beat Killer.
Oya, fanya haraka basi.
Nakaribia.
Yaani mpaka unaboa. Kwani usumalizie jamani?
Subiri kidogo naelekea.
Achagui pa kuweka kituo, wakubwa wadogo na wachanganya. Ushirikina, udangaji, sifa zake yeye. Kausha damu, ulewaji, sifa zake yeye. Tausi, Tausi, Tausi sasa.